اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani fillahi, ndugu zangu wapenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kufuatilia Maalim Shabani wa mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Ndugu zanguni, masala haya ya dua na tiba tunatakiwa tuyafuatilie sana kwa kina. Kwenye masala ya dua na kwenye masala ya kujitibia, ndanimwe pia kuna ibada kubwa tu. Yaani ukifata dua kisheria, wewe unahesabika unafanya ibada. Haijalishi kwamba unaponyesha maradhi yako tu, la, pia unahesabika mbele ya Allah wewe unafanya ibada. Na ukifanya dua kinyume ya utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufundisha, wewe unahesabika unamuasi Allah pia. Na si kumuasi Allah ndani inawezekana ukawa unamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika masala ya dua, masala ya tiba, kunatakiwa umakini wa hali ya juu mno. Waweza ukaenda kwa tabibu, mtu ajinasibisha kuwa yeye ni mtu wa Qur'ani, lakini ndani anakuwa si mtu wa Qur'ani, kumbe ni sahir. Unaweza ukajinasibisha ukaenda mtu unaenda akutibia, na akijinasibu mara nyingine mimi sharifu, kumbe maskini ya Mungu si sharifu. Unakutana na sahir, sahirun kadhabu, mchawi muongo kabisa, anakufanyia kiini macho. Basi ni masala ambayo yanahitaji umakini wa hali ya juu. Usije ukaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukasema Allah ukuja ushakosea, afu unaambia Allah mimi nilikuwa sijui. La, kama ulikuwa hujui, je, uliwauliza wenye kujua? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa mambo wewe huyajui, waulize wenye kujua. Jambo wewe sio fani yako, muulize yule mwenye kulijua hilo. Mtu kapata ajali anatakiwa kufanyiwa operation, wewe unamweka chini shekhe, unamsomea Qur'an. Sio sawa. Huyu mtu anatakiwa apelekwe sehemu husika akafanyiwa operation. Sasa wewe huyajui hayo, waachie wenye kujua, wanaojua kufanya operation. Naam. Haya, mtu kapatwa na tatizo, kapungukiwa maji mwilini, atakiwa ongezwe maji huyu. Fasalu ahla dhikri, waulize wenye kujua, apeleke kwa dokta mwenye utaalamu wa kuweza kuingiza maji katika mwili, aingiziwe maji huyu, kwa sababu katika mishipa hii kuna mshipa wa maji na kuna mshipa ya damu. Tunafahamiana ndugu zangu wapenzi watukufu. Sasa wewe hujui, unachukua kwa sababu unaonaga mtu anatoboa sindano hivi, maji yamekaa hivi, unamimina, unaweka. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wenye kujua ikiwa wewe hujui. Mtu kapungukiwa damu, anataka atiliwe damu kwenye mwili wake, damu ndogo, ukifanya masahara mtu mwamkosa, wewe umeng'ang'ana kumpa tu mizizi, unampa tu dawa, unampa lishe bora tu, unampa sijui. Huyu anatakiwa aongezewe damu. Sasa ni vitu ambavyo lazima viende kwa utaalamu. Haimaanishi mwenye utaalamu huo awe Muislamu asiwe Muislamu. Madamu ana utaalamu wa hilo, huyu anatakikana apeleke kwa huyo mtu ashughulikiwe hilo jambo. Wewe sio sehemu yako hapo. Sasa tukija kwenye masala yetu ya tiba, haya pia umepatwa na shetani, umerogwa, ukasema tu bana, mimi nitaenda tu alimradi nijitibie, nikienda mbele ya Allah nitamwambia mimi nilikuwa sijui chochote. Hakuna sijui chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima unatakiwa uulize, hujui uliza kwa wanaojua. Je, mimi na kuna mtu bana anataka anifanyie dua, Lakini sharti alilonipa abana, amenipa ameniambia nipeleke ushanga mwekundu, ushanga mweusi, ushanga mweupe, nipeleke manyoya, nipeleke kuku mwekundu, kuku mweusi, kuku mweupe. Haya, ameniambia nipeleke mayai viza, nipeleke chungu, nipeleke nazi. Haya, baada ya hapo ameniambia nipeleke nywele za siri, nipeleke nywele za kwapani, nipeleke nywele zangu za kichwani, ni kama ni mwanamke nipeleke damu ya hedhi, kama ni mwanaume anaambia nipeleke mkojo wako au lete hata manii yako. Sasa kabla hujaliendea hilo, ushapewa hivyo vitu vyote. Hebu nenda kwanza hata kwa shehe lako. Kama huna shehe basi utakuwa shehe wako utakuwa shehe wako Ibilisi. Nenda kwa mtu anayejua, na si ukamuuliza mmoja, waulize hata watu watano, sita, saba. Bana, mimi nimetaka na matatizo, nimeenda kwa mtu kutaka kutibiwa, naam, lakini huyo mtu vitu alivyoniorodheshea ni hivi hapa. Je, Uislamu unasemaje kwenye hili? Hivi vitu ni sawa nivipeleke? Mi bana nimempeleka mtoto wangu kwa tabibu au kwa shekhe amsomee, au kwa mtu anataka kumfanyia dua huyu mtoto wangu, lakini kaniambia yapatikane kaniki nyeusi na ipatikane tambaa chekundu na cheupe, afungwe dawa hapa, afungwe na kiunoni, afungwe na huku, huyu mtoto atakuwa salama. Shekhe, jambo hili ni kweli linanifaa niende kwa huyu mtu akanishughulikie tatizo langu? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wewe hujui, waulize wenye kujua, watakufahamisha. Naam, hujui, waulize wenye kujua, watakufahamisha. Je, kutungika hivyo vitu ni sawa? Kuweka hayo mahirizi kwenye mikono ni sawa? Mtume swalla sallam anasemaje? Man alaka tamiman faqad ashraka, yule mtu yoyote mwenye kutungika tungika mavitu mahirizi, faqad ashraka, huyu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika masala ya tiba haya, usipokuwa makini utamwasi Allah na utamkufuru Allah, na mara nyingine unaweza ukatoka hata nje ya Uislamu kwa swala tu la kutafuta tiba tu. Kwenye masala ya tiba unaweza ukafa hali ya kuwa ni Muislamu wa kweli. Umeshanifahamu vizuri eh? Unaweza ukaandikiwa thawabu nyingi, utapata malipo makubwa kwa sababu ndanimwe unafanya dua kisheria na Allah subhanahu wa ta'ala anakuhesabia wewe unamwabudu yeye, kwa sababu dua ni ibada. Lakini pia utambuzi, unatakiwa utambue. Ndio watu kuto kufuatilia haya majambo, kufuatilia mwenendo wa Mtume, kufuatilia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yupo anawajua wachezaji mpira wa duniani kote, anawajua wasanii wa miziki duniani kote. Mchezaji huyu anataka kununuliwa bei gani kwenda nchi fulani, kwenda timu fulani, yeye anakufafanulia kana kwamba vile anasoma kwenye gazeti au kana kwamba vile ana simu au ana kompyuta kwenye kichwa chake anavyojua mpaka bei aliyokataliwa, kama ameenda kwa mkopo, ameenda kwa kuuzwa, mtu anakuchambulia hivyo vitu, yule sikaenda kwa mkopo pale. Lakini mtu huyo hajui hata hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hajui maisha ya Mtume wala maisha ya masahaba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya kitendo kimoja. Wewe kwa kutokujua utaanza kuropoka, umeona mashehe hawa wanakataza ushirikina, wenyewe wanafanya ushirikina, wewe hujui. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mgonjwa alikuwa ameumwa, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alimsomea dua hii, alifanya hivi kama hivi nitakavyofanya mimi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alifanya hivi katika ardhi, aligusisha hivi, bismillahi turbatu ardhina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita mdomoni akasema wariqi ba'duna, akapulizia namna hivi. Kisha akamgusisha mgonjwa kichwani kama hivi, yushfa saqimuna biidhni rabbuna. La ilaha illa Allah. Unaweza kuona kama ushirikina, eti kagusisha chini, kapulizia hapa, kamgusa kichwani. Mbona kama vitu haviingii? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kama vitu wewe hujui, waulize wenye kujua. Bismillahi turbatu ardhina wariqi ba'duna pupu yushfa saqimuna biidhni rabbuna.
Sasa dua hii aliisoma Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wewe kama hujui Uislamu wako, ufuatilii mwenendo wa Uislamu, ukimwona shekhe yuwafanya hili waweza ukamkufurisha. Hey, nimemwona shekhe, unaambiwa nimempeleka kitoto changu cha umwa, umemwona alichokifanya, kaeka kidole chini, kapulizia hapa afu kamgusa hapa. Ah, yule shehe yule atakuwa anachanganya mambo. Wewe ndio unachanganya mambo, hujui. Kwa ajili hiyo mgonjwa ameumwa taabani, ghafla ameanguka au amepata na chochote, soma hii dua ambayo aliyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillahi turbatu ardina wariqi ba'duna wariqi ba'yuna. Alipulizia namna hivi, yushfa saqimuna biidhni rabbuna. Aliposoma hivyo yule mgonjwa akawa amepoa. Siri iliyokuwepo hapa Allah mwenyewe ndio anajua kuna siri gani ya kugusisha mchanga na kupulizia hapa na kumgusisha mgonjwa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anajua. Kwa ajili hiyo, hii nitaka nikufahamishe ndugu yangu mtazamaji, kwenye masala ya dua ndanimwe unaweza ukafanya ibada, kwenye masala ya dua ndanimwe unaweza ukamkufuru Allah, kwenye masala ya dua ndanimwe anaweza kukutoa hata ndani ya Uislamu, na kwenye masala ya dua ndanimwe yanaweza kukupeleka mbele ya Allah hali ya kuwa wewe umefanikiwa, kwa sababu masala ya dua ndanimwe kunahesabika na ibada. Ndugu mtazamaji, tunayo hapa mafuta halisi ya sandaruti Mau Shifa, tunayo mafuta Hizbul Bahari hapa tunayo, ni mafuta hatari sana ya kwa zidi ya wanga na wachawi. Hapa limau mujarabu tunayo, hanjari ipo. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, wale wenye kuhitaji basi waje kuchukua, na hii dawa ni mujarabu sana kwa wale wenye kuchukua, mashallah walhamdulillah wal minna, Mwenyezi Mungu anajalia wanapata shifa kwa kupitia asbabu hizi. Ndugu mpenzi mtazamaji, tuwakumbusha wale wenye nia ya kuchinja basi tujitahidi na tufanye hima. Tunakusudia kupata ng'ombe watatu biidhnillah, na mtawaona kila kile ambacho mtakachokituma mtakiona. Ukituma ila mbuzi mmoja tutakuonyesha mbuzi bana, yule mbuzi ambaye uliyotuma ni huyu, yule kondoo ni huyu. Naam, kama tutapata ng'ombe pia mtamuona ng'ombe, jamani, ng'ombe ni huyu. Kama tutapata ng'ombe watatu mtawaona. Mshanifahamu vizuri jamani, wale ng'ombe ni hawa. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, haya tunayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na sisi kushtakia shida zetu humo humo. Naam, kushtakia shida zetu humo humo. Kama mtu anayekwenda hija, hakukuwekwa hija special kwa ajili ya wewe kwenda kuomba matatizo yako kule. Hija imewekwa ni special kama vile kutekeleza ibada, na ibada yenyewe ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ukaenda ukatekeleza pale yote, ila kuna sehemu ukiomba dua hairudi, na wewe ndio unatandika ya kwako hapo hapo, kama kwenye viwanja vya Arafa, kama kwenye Al-Kaaba, kama katika maeneo ukienda kule Madina, sehemu ambayo baina ya msikiti wa Mtume na nyumba yake, vile sehemu nyeti zile ukifika, zile sehemu adhimu ukifika, sehemu zile ambazo zenye utukufu, dua irudi, na wewe hapo hapo unaomba ya kwako. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa ajili hiyo penzi watukufu, tunawahusieni na tunawakumbusheni tujitahidi katika kipindi tunapofuatilia masala ya tiba, tuhakikishe tusiwe tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisemi kwamba njooni kwa Maalim Shabani ndio yupo perfect, hapana. Yoyote yule ambaye unayemuona mtu huyu yuko sawa, hana mambo ya ushirikina, basi mfate mtu huyo, inawezekana ikawa sababu na wewe ya kufanikiwa. Kama ukikosa, basi tutafute, tutakusaidia biidhnillahil karim. Lakini kama unaye mtu ambaye umejiridhisha naye, hana mambo ya kona kona, mara nusu kibuyu mara nusu Qurani, hana mambo ya njia nazi njia panda, basi mfate mtu huyo. Kama amesimama kwenye tauhidi ya kisawasawa, mfate. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia pia hilo jambo lako. Ndugu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman bin Sultani, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi Hamisi bin Kimaka, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Mbande, Maalim Shabani Dua Center au ukipenda Ummu Shifa. Hatuna la ziada, sote tuwatakia utazamaji mwema. Uhibbukum fillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.